Je, kile unachokiomba ukiomba kwa ulegevu kinapatikana? Tafakari mji wako, tafakari ule mji ambao umetokea. Tafakari kule kwa wazazi wako, unaona nini na unaomba nini? Tafakari kwa sekunde kadhaa kwamba kule kwenye ule mji wetu mama yangu alipotokea na mama yangu alipoishi na baba yangu. Tafakari hayo maisha, kuna dhiki gani ipo? Kuna dhiki gani ambayo imekuzinga? Mwingine tafakari, kwa nini mimi nasumbuka miguu, mikono, moyo, nafsi? Kwa nini kila siku nakuwa kwenye matatizo? Hebu jaribu kuchunguza kwenye familia yako kwanza, ili unapokwenda kuomba uombe kitu ambacho unakifahamu kwa jina la Yesu. Uone cheni imetokea wapi. Mwingine huolewi, mamako naye hakuolewa, alizaa nje ya ndoa. Kwa hiyo cheni haikuanzia kwako, ilianzia kwa wazazi wako. Kwa hiyo unapomuomba Mungu lazima ujitenganishe na kule kwenye chanzo. Kwa wakati unataka kuingia kwenye maombi haya, naomba uombe kweli. Mwingine ni ulevi, channel imeanzia kutoka huko, alafu unakuja kukataa juu juu kwamba mimi nakataa. Kataa kwa kumaanisha kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayana utukufu kwa Yesu. Ili usipoteze muda, angalia kule kwenye familia yako. Hakuna atakayetoka Morogoro aje akulogee hapa. Atakulogea yule yule jirani yako nyumbani kwako. Amen. Kwa wakati unapoomba, ashumu kule kwenye familia yako, ni hebu angalia mtiririko jinsi ulivyokwenda. Baba alivunjika miguu, na wewe umekosa kosa na bodaboda pale barabarani uvunjike miguu. Bibi hivyo hivyo. Mwingine familia nzima kuanzia kwa mama mpaka watoto waliowazaa wanatembelea ile neema ya magonjwa yote. Kwa unapoomba peleka hoja. Usikimbilie kuomba, peleka hoja yenye nini? Yenye nguvu. Amen. Hakuna atakayetoka Bagamoyo aje akuloge hapa, Pastor Dave. Hakuna. Kule kule ulipotokea, ulipozaliwa, ndipo ambapo kuna mzizi wa fitina. Using'ang'ane na mtu njia panda. Kule kule ulipozaliwa, kule kule kwenye kile kizazi cha mfalme wa Asuero, yamkini ndio huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna maisha ambayo unaweza ukamwomba Mungu ukajibiwa kwa haraka kutokana kwamba unampelekea Mungu kitu ambacho wewe mwenyewe unakielewa. Hivi nikikuletea panya hapa sasa hivi utamuelewa? Kazi ya panya ni nini? Uharibifu. Kwa utaona kama huyu panya ameita kwa ajili ya kuharibu vitu ambavyo viko mahala hapa. Kwa hiyo kama umeshajua lazima utampiga afe au mwekee sumu. Kwa hiyo na wewe unapokwenda kumpiga yule aliyekushikilia kwenye maisha yako, tayari ameshakuwa ni mmoja muharibifu wa maisha yako. Amen. Kwa hiyo kule kwenye familia kuna mtu katika wale wanafunzi wa Yesu, kuna mmoja Yesu alishajua kwamba huyu ni msaliti. Kwa hiyo mkizaliwa 10, sijahesabu hapa, lakini mmoja anaweza akawa msaliti wa kile ambacho Mungu amekuumba nacho. Amen. Kwa hiyo unapoomba usimuhisi mtu, bali mpelekee Mungu, ambie Mungu, najua haya yote yanatokana na familia yangu, kwa matendo ya familia yangu. Haya magonjwa sikuumbwa nayo, lakini nimemkuta nayo mama. Huu ugonjwa wa kupooza sikuwa nao nilipozaliwa, nilizaliwa vizuri. Kwa katika ile DNA kuna mmoja amekatisha undugu wa kiroho na wa kimwili. Amen. Kwa unapokwenda kuomba, omba maanisha.
Maanisha ndani yako. Hawa watu huwa wanamaanisha wakifanya jambo lao kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Unaweza ukashangaa hata unapoomba hapo unasema, Baba, madhabahu ya ukoo. Wala madhabahu ya ukoo haina shida, kumbe ni mdogo wako mwenyewe anapambana na wewe. Kumbe ni shangazi yako mwenyewe anapambana na wewe. Wewe unahangaika na mganga wa Bagamoyo pale. Na ndio maana kitu ambacho alichokifanya Bartimayo alisema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Kwa maana aliyemtenda yale haikuelezea kwamba ni familia yake au ni mtu wa yoyote. Amen. Kwa hiyo kuna wakati unaingia kwenye maombi haya, mwambie Mungu, naomba urehemu familia yangu. Chochote kilichofanyika kinyume na mapenzi yako ndani yangu leo kiondoke kwa jina la Yesu. Kwa sababu Bartimayo alisema nataka kuona, na umwambie Mungu leo nataka vile vyote vilivyoweka ambavyo vimekaa kwenye mwili wangu viondoke kwa jina la Yesu. Amen. Naomba usimame, leo ni maombi tu. Naomba jitie nguvu. Kemea kwa hasira ya roho. Kuna mwingine huna amani tu kwenye familia, ukifika huna amani. Huna amani, lakini yupo mmoja kwenye familia, watu wabaya wapo. Shetani akamwambia Petro, ewe shetani, rudi nyuma yangu. Yamkini kuna shetani ambaye amekaa kwenye mji wako, ambaye amekuwa ni kikwazo kwenye maisha yako. Huyo mwambie rudi nyuma yangu shetani.
Hakuna usiloweza,
Makofi hayo, makofi hayamtoshi Bwana Yesu. Sema, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, leo ninaomba Baba, yale yote yaliyokaa kwenye maisha yangu kama mafumbo, kama mafumbo, kama mafumbo, leo ninaomba Yesu Kristo, yale yote yaliyokaa kwenye mji wangu leo nayakataa. Yale mafumbo, yale mafumbo yaliyokaa ndani ya nyumba yangu, ndani ya mji nilipozaliwa, kuanzia sasa haya magonjwa, hii mauti, hizi balaa, leo ninaamuru kuzivua ndani yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Leo ninavua mambo yote yaliyo machafu yaliyovikwa ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaongea na kila roho zote hizo lisi walizonitupia kwenye familia yangu, kuanzia sasa ninakataa, ninakataa, ninayakataa roho zote za kinyesi zilizokaa ndani yangu kwa damu ya Yesu. Ewe jini, ewe jini uliyotokea kwenye familia yangu, kwa baba yangu, kwa mama yangu, leo nakataa, leo nakukataa, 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 leo nakukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nakataa ile nguvu ya DNA ya kushikiliwa na nguvu za giza kutoka kwenye familia yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zile silaha zote za miungu kwenye tumbo la mama yangu leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa kukaa kwenye muungamaniko wa magonjwa, muungamaniko wa mauti, muungamaniko wa kitovu, muungamaniko wa nywele, muungamaniko wa mavazi. Leo kataa kivuli chako kutumika kwa watu waliokufa katika jina la Yesu. Fanya vita nao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waliokaa makaburini wakakupeleka kwenye makaburi ukapalizi makaburi, mimi nakataa ile laana ya kupalizi makaburi na kumwaga damu. Mama mzazi, yale yote uliyoyafanya leo nayakataa. Yale uliyoyafanya kwenye makaburi, uliyoyafanya kwenye chumba cha baba, kwenye chumba cha mama, leo naking'oa kwa damu ya kondoo. Yale mambo ya siri, yale mambo ya siri ambayo yamefanyika kwa baba yangu na mama yangu, leo najitenga nayo, leo najitenga nayo. Hebu jitenge na hayo. Yamkini ni laana, waliua watu, yamkini walimwaga damu. Leo kataa ile laana zote. Leo ziambie mimi sitabaki nilipo katika jina la Yesu. Waliotamka kwa ajili yako wakasema kile kizazi hakitaishi, kwa mamlaka ya jina la Yesu nafanya vita, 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 nafanya vita na wale wachawi, wachawi wa kifamilia, wale wachawi wa kifamilia walioketi wakaweka malango, wakaweka mabaya, wakatamka mabaya, awe baba, awe mama, awe mjomba, awe shangazi, awe baba mdogo, leo nashambulia, leo nashambulia yale yote walionifunga katika jina la Yesu. Yale yote waliokufunga, yale yote waliokufunga, leo yaambie yale mafundo, yale mafundo, yale mafundo, yale mafundo waliokufungia kwenye nyota yako, kwenye kibaraka yako, kwenye kitovu chako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakibomoa, nabomoa, nabomoa, naipiga, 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 napiga kila tanzi, tanzi la kiroho la kifamilia nalibomoa, tanzi la kiroho la kifamilia naling'oa kwa damu ya kondoo. Amepewa joka, amepewa mzingo katika jina la Yesu. Leo naachilia moto, maana imeandikwa Roho ambavyo vimekaa kwa watoto wako, kwa nyumba yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vile vitanzi, vitanzi vya biashara, vitanzi vya huduma, vitanzi vya kila aina walivyovitamka adui yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo nakibomoa, nakibomoa hicho kitanzi, nakibomoa hicho kitanzi alichofunga baba, alichofunga mama, katika jina la Yesu, alichofunga shangazi, alichofunga baba mzazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nang'oa, nang'oa leo, nang'oa leo, nang'oa leo yale maumivu nayoyasikia kwenye mgongo wangu na mama yangu anasikia vile vile, nang'oa, nang'oa, maana imeandikwa kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Leo nakung'oa, leo nakung'oa, leo nakung'oa, ewe pando, ewe pando, ewe pando usiyepandwa na Mungu, ewe pando usiyepandwa na Yesu Kristo, nakung'oa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe pando uliyesimama kama hukumu, ewe pando uliyesimama kama mshale, na kung'oa, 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 na kung'oa. Uwe nyoka, uwe nyoka, uwe nyoka, leo nakung'oa. Uwe ng'ombe, leo nakung'oa. Uwe mwashera, nakung'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe pando, uwe pando kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye bahari, leo nakung'oa, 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 nakung'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe chupa, chupa, chupa ya ukoo, chupa ya ukoo ya kuchukua damu, leo naipasua, naipasua kwa damu ya Yesu. Pete yangu, sura yangu, sura yangu wanaotumia kwenye biashara, leo nawanyang'anya, leo nawanyang'anya, leo nawanyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba mtu wa Mungu kwa imani leo, waambie yale mafundo walioyafunga leo yafunguliwe, yale mafundo leo yafunguliwe, yale mafundo leo yafunguliwe, ile nywele zako walizozihitaji leo zifunguliwe, yale macho yako yaliyokuwa yamefungwa kwenye ukoo wako, kwa mama yako, baba yako, leo fungua, fungua, fungua kwa damu ya Yesu. Uhai wako, uhai wako leo ufungue, fungua kwa jina la Yesu. Omba kwa imani, omba kwa imani, fungua. Omba mwenyewe, shindana mwenyewe, fungua. Yamkini umebakia peke yako nyumbani, wengine wote wamekufa, imebakia target yako. Leo waambie leo, baraka zangu, nyota yangu, mimi nitaishi, sitakufa. Omba, omba, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, omba mwenyewe, shambulia, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Hiyo ni babu alikuhitaji ukakae kwake, akafanya maagano bila kujijua mwenyewe. Kwa damu ya Yesu, yale maagano ninaamuru leo yasambaratike, yale maagano, yale maagano, yale maagano, yale maagano waliofanya kwa ng'ombe, waliofanya kwa mbuzi, waliofanya kwa njiwa, yale maagano waliofanya kupitia ardhi, wakaandika majina yako, wakasema kwamba huyu hatafika mahali, mimi nitafika mahali, maana Bwana yuko upande wangu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naongea kwenye ardhi, naongea na ardhi, ardhi ya baba yangu mzazi alipotokea kwenye chimbuko lake, kwa mama yangu mzazi kwenye chimbuko lake. Ewe ardhi ya wachawi uliotamka mauti ndani yangu, leo come out, come out, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Ewe ardhi, ewe ardhi uliyokabidhiwa hati zangu leo, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Kwenye uso wangu chochote tulichokipanda leo tunaking'oa, leo Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, omba, omba. Omba mwenyewe. Omba mwenyewe, shambulia mwenyewe. Hayo manyanyaso ya kiroho unayo wewe mwenyewe. Omba. Kataa. Leo hama. Leo waambie mimi sikai tena. Kataa mwenye mtu wa Mungu wa imani. Bartimayo aliponwa kwa sababu ya imani yake. Imani yake aliambiwa imemuokoa. Nami naomba Baba, kwa imani hii naomba yale yote yaliyokuwa sirini Baba ukayafunue kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, katika jina lako takatifu. Yes, omba. Amesema ukimwita atakuitikia. Omba kwa imani anakuitikia. Omba kwa imani anakuitikia. Amini tu ndani yako. Unayafahamu yote. Baba alikuwaje? Mama alikuwaje? Wewe umekuwaje? Huwezi kuomba gari wakati mama hakuona gari. Pambana. Yes. Kataa kama umekuwa umekaa, we kataa tu. Yes.
Asante Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Hayo makofi hayamtoshi Bwana Yesu. Hayo makofi hayamtoshi Bwana Yesu. Mpigie Bwana Yesu ukiwa na uhai. Kwa dakika moja, naomba shika Biblia kwa dakika moja.
Yes.
Naomba kwenye kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3.
Yes.
Kitabu Do.
Kitabu cha Yeremia 33, tutasoma ule mstari wa 3.
Amen.
Neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa.
Hapo hapo tena kwa kituo. Rudia tena.
Anasema niite nami nitakuitikia,
Hapo hapo. Unaona Yesu anachosema ni niite nami nitafanya nini? Nitakuitikia. Lakini unamuita Mungu kwa ajili ya nini? Wewe mwenzako unamuita Mungu kwa ajili ya nini? Sisikii ukimuuliza. Usimwogope, muulize. Wewe unamuita Mungu akuitikie kwenye lipi? Ambie mwenzako ni yale ambayo nilikuwa nayaomba ili anisikie. Hebu endelea hapo.
nami nitakuonyesha mambo makubwa.
Rudia tena mwanzoni.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa.
Kumbe kuna mambo makubwa yako ulimwengu wa roho ambayo yamejificha. Yako mambo ambayo yamejificha ambayo ndo anakuahidi ukimuita na atafanya nini? Atakuitikia. Kwa hiyo mtu wa Mungu unapomuita Mungu, hakikisha wewe una hoja yenye nguvu mbele zake. Amen. Usifike ukaanza kumweleza yale unayopitia, bali mweleze kile ulichokiona ni kigumu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Ili ufanikiwe, ukija kwa mzazi wako ukimwambia baba na shida ya kalamu, usipolifuatilia ina maana hakuna kitu kitachotokea hapo. Amen. Kwa unapoomba kitu pia na juhudi za kufuatilia zinapaswa kuwepo. Amen. Kweli unamuita Mungu, lakini pale unapomuita Mungu, sasa hivi unamuita Mungu lakini bado unawaza mboga kule jikoni hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Huko hapa unamuita Yesu kweli, na amesema atakuitikia kweli, lakini akili yako inakuja kwenye maombi, inakuja kwenye kile ambacho unafundishwa, lakini ghafla inakuja sauti nyingine nakwambia, yule dada wa kazi bora umuondoe, hakufai. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe umekuja kwenye nyumba ya Bwana, umekuja kusemezana na Bwana. Bwana anachohitaji ni utulivu wako wa kiroho. Pigie Bwana Yesu makofi. Usije ukaomba ukaingiza msongo mwingine wa mawazo, hujaomba bado, unapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Bado uko hapo unamuita Bwana, Bwana jijilie kwa wepesi, tumbo langu limefungwa. Halafu kunawaza yule mume wa mtu. Yesu atakuonyesha matendo makuu. Unapishana gari ya nini? Ya mshahara. Kwa unapomuita Yesu, hakikisha mimi na Yesu ni marafiki kama Yohana na nani? Na Yesu. Yohana alikuwa mtengenezaji wa njia, lakini sio yeye alikuwa ametumwa kwa ajili ya kukuokoa wewe. Amen. Kwa hiyo na wewe yale mawazo yasikusababishe ukakosa matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Yale Biblia inasema ambayo atakuonyesha. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Ni mangapi au ni magumu? Magumu. Yale ambayo huyajui, ukiwa kwenye unyenyekevu wa kiungu, Mungu lazima akuonyeshe hatufanyaje. Amen. Kile unachokiona kwenye nafsi yako kwamba hakiendi sawa, ni Mungu anakufunulia kiko sawa. Amen. Kwa hiyo unapoita Yesu, unapomuita yeye, amini tu kwamba kuna kitu kinakwenda kutendeka kwa jina la Yesu. Maana amekuahidi yeye mwenyewe kwamba niite na mimi nitafanya nini? Nitakuitikia. Usiwe na hofu wakati unamuita, muite kama vile unavyomuita mwanao kwa unyenyekevu. Amen. Hebu endelea msomaji.
Ni Yeremia 33 mstari wa 3.
33.
Neno la Bwana linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Kwa hiyo umwite kwenye hizo shida unazopitia, kwenye hizo taabu unazopitia. Jifunze kumuita kwanza Yesu, wewe na yeye. Amen. Narudia, jifunze kumuita Yesu wewe kama wewe. Wokovu ni wa kwako wewe mwenyewe. Unapomuita Yesu wewe, tayari mnaingia agano wewe na yeye. Amen. Unapoingiza agano lile, Mungu anajua kama mzazi kwamba huyu nimeumba kwa mfano wangu, na nisipombariki na kumuitikia ataniona kwamba sipo. Usikimbie kwanza kwa mchungaji, muite kwanza wewe. Jifunze kujisimamia kwa jina la Yesu. Jifunze tena kujisimamia kwa jina la Yesu. Muite Yesu kwa imani. Vile unapopata uchungu wa kulia kwa jambo la kijinga kabisa, unalia kabisa mpaka macho yanavimba, yani amenipiga kabisa, amenionea, utapigwa sana. Kwa sababu gani? Haujamuita Yesu aliye mfalme wa amani. Hayo matendo makuu hawezi kukuonyesha kama hauko pamoja na yeye. Hayo matendo magumu yaliyojificha hutaweza kuyaona, utaona ya kawaida kwenye maisha yako, kwa sababu hujazoea kumuita wewe mwenyewe. Umezoea kusaidiwa, umezoea kuitiwa na watumishi wa Mungu. Nisikia mzee Katu, muite wewe. Ukisema umeokoka ni wewe. Ukitaka kwenda mbinguni mimi nitakwenda mimi, sio na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiseme familia yangu itanisaidia kumuita Yesu. Wewe ndio familia kuu uliyomjua Kristo. Ukisimama na Mungu, Mungu anayafunua yale yaliyo sirini. Ukisimama na Mungu kuna mambo yanabadilika kwenye maisha yako. Kule kwenye familia, wewe peke yako ndio umeokoka. Ni mambo mangapi yamefunuka kwenye familia toka umeokoka? Mambo mangapi? Ile ulipokuwa duniani ulikuwa unaishi tu, hauoni hujui la heri wala la shari, unakanyaga tu unakwenda. Lakini ulipofikia kuita nuru kwenye familia yako, kuna mabadiliko yametokea kwa jina la Yesu. Tuko kwenye matendo makuu. Nataka pale aliposema atakuonyesha msomaji.
Haleluya. Anasema, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Kwa kumbe kuna mambo mengi yapo, lakini katika ulimwengu wa roho vipo tayari vinatendeka vitu, lakini mwilini hatuvioni. Sasa na hayo magonjwa hayaanzii kama kwenye kiti unachokiona hapo, yanaanzia ulimwengu gani? Wa roho. Kwa ukimwita Yesu, hata kama kuna mambo ya ajabu yanataka kuja kwako, yanaahirisha mwendo kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, yale mambo yaliyopo sirini yanageuza shauri katika jina la Yesu. Yesu, ninakuita leo, unionyeshe yale mambo yaliyopo sirini. Kila mitihani inapokuja, nijue namna gani ya kupambanua kwa jina lako takatifu. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Umeona sasa hapa huyu bwana anamuita Yesu. Tukienda kwa Yeremia 3:33, sorry. Ukija tena kwenye Luka 18 ule mstari wa 35, Utamuona jinsi tunavyoonyeshwa pale kwa habari ya Bartimayo, naye alimuita Yesu. Na alifanya nini? Alimuita Yesu bila kuchoka, bila kukoma. Kwa hata wewe mwenyewe muite Yesu bila kuchoka, bila kufanya nini? Kukoma. Kama alivyoambiwa nyamaza, alishakwisha kupita. Alipaswa kuwa na hasira ya kusema haya basi, kwa mapito haya nishazoea. Lakini aling'ang'ana akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Amen. Na ndio maana Yesu akamponya kwa haraka. Tuna Bartimayo alichofanya hapo. Yeye aliomba akasema, yaani liwalo na liwe, lakini lazima mimi na Yesu lazima leo tuonane naye kwa jina la Yesu. Hebu tusome hiyo andiko.
Luka sura ya 18 na ule mstari wa 35, neno la Mungu linasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, akiomba sadaka.
Akiomba nini? Sadaka. Wewe ni nani anaomba sadaka? Wasomaji wa Biblia, ni nani huyu aliyekuwa anaomba sadaka? Ni kipofu. Kwa hela anaiona. Hela anaiona. Hela anafanya nini? Anaiona. Lakini bado anamhitaji nani? Yesu. Pagumu sana hapo. Yaani wewe ni mgonjwa wa kitu fulani, lakini ukasikia kuna mtu anapita kama mfalme fulani na bado ukamhitaji. Wale waliomzunguka yule kiongozi watakupisha wakutana na yule mtu, watakuona kwamba hadhi yako haifanani kukaa na yule kiongozi. Lakini yule kiongozi aliposikia Yesu mwana wa Daudi, wanafunzi wakamwambia, nyamaza, alishapita mwalimu, muache. Ingelikuwa ni wewe ungefanya nini? Ulishasema hili kanisa hili halina upendeleo, halina upendo. Kwanza nitaenda KKKT, nitakwenda Roman. Umeshamaliza. Lakini yule bwana aling'ang'ana akasema, Yesu mwana wa Daudi. Na ndio kuja kusema imani yako ifanya nini? Imani yako ifanya nini? Imani yako ifanya nini? Kwa imani yake ni kumshika Yesu na Yesu kumponya. Amen. Hakukumbuka kama kuna zile sadaka anaomba tena. Akakumbuka kwamba mimi nataka kuona mimi na Yesu. Na nataka kunifungua ni nani? Ni Yesu. Nawe amini tu kwamba napokuja nyumbani mwa Yesu, Yesu mwenyewe ndiye atakayenifungua na kuniweka kuwa huru kwa jina la Yesu. Weka imani yako kwa Yesu Kristo. Weka imani yako. Usivunjike moyo kwa mapito unayokutana nayo. Yesu ametupa uhuru wa kumuita mchana na usiku. Mbona mtenda mabaya unamtamka zaidi kuliko Yesu? Anayekutendea maovu unamtamka zaidi kuliko neno la Mungu. Maanake imani yako haijakomaa. Unapaswa kuikomaza kumuita nani? Yesu Kristo. Unapata muda mwingi wa kufikiria mambo kwa sababu Yesu umeweka wa baadaye kwenye jaribu kubwa kubwa. Kuna wengine hamuiti Yesu mpaka apigwe pigo. Siku anapigwa pigo ndo anaruka, kumbe kuna Yesu. Sasa umeshakufa mtu wa Mungu. Usikubali kwa jina la Yesu. Imani yako ielekee kwenye msalaba kwa jina la Yesu. Patana na Mungu wako kwa jina la Yesu. Huyo ndio rafiki wa kweli wa rohoni na wa mwilini. Na ndio maana amekufanya kuwa friend. Anasema niiteni. Kwa hicho mnachopitia, muiteni.
Mwite Yesu. Endelea msomaji kwenye ile andiko.
Mstari wa 36. Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini?
Aliposikia makutano anafanya nini? Yanapita.
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Wakamwambia Yesu Kristo anafanya nini? Anapita.
Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, nifanye nini? Nirehemu. Hakudai hawezi kuona, hakudai kwamba ni kilema kwa kutembea. Yeye alikimbilia kwamba mimi ni mtenda dhambi. Leo nimeamua kukuita tena kwa upya, naomba unikomboe, maana dhambi zangu mimi ndio zilizonitenga mbali na wewe. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hata hapa ulipo, hata ukimuita Yesu kama dhambi zako bado hujazitubia, bado ni kelele mbele za nani? Za Mungu. Hakusema nataka benki nzima ije kwangu. Na alisahau kabisa zile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze, jifunze wakati unapotaka kumuita huyu baba na una imani na unaamini, una vigezo vyote, hakikisha unapotaka kumuita Yesu, hakikisha rehema inatangulia kwanza mbele kwa jina la Yesu. Unaweza kukaa kanisani miaka 30, miaka 40 hujawahi kufunguliwa, lakini shida yako ni moja tu, hujui rehema. Haujai kusema Baba, hata hii madhabahu naomba inirehemu. No. Wewe unasema watumishi wa Mungu wana upako, wataniwekea mkono nitashinda. Bartimayo, hekima Mungu aliyokuwa amempa tayari ni ya kuomba rehema. Yamkini tunaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ewe mwenzako, angalia usije ukaomba vibaya ukapotea, ukamwona Yesu hayupo, kumbe Yesu yupo, anatupigania, anatuokoa kila wakati na kila majira. Sema maneno haya, sema: Yesu Kristo, naomba unirehemu, naomba unirehemu popote pale kwenye familia yangu nilipokuwa kwazo, nilipokuwa mwiba, Yesu Kristo, tukabakia kwenye jangwa na kuita kila siku, kumbe na makosa ndani yangu. E Bwana Yesu, naomba leo unirehemu na uniokoe, uniokoe, uniokoe na rehema yako, uniokoe na wingi wa rehema zako kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu. Yesu Kristo, ninaacha mambo yangu na kufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na hata milele. Na kuita Yesu, na kuita Yesu, na kuita Yesu, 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 mwana wa Daudi, unirehemu, urehemu biashara yangu, urehemu nyumba yangu, urehemu ndoa yangu, urehemu huduma yangu kuanzia sasa na hata milele, katika jina lako takatifu likatushindie sawa sana mapenzi yako. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Endelea msomaji.
Tunaendelea mstari wa 39. Anasema, basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze,
Basi wale waliotangulia walimkemea.
lakini yeye alizidi sana kupaza sauti,
Lakini yeye akazidi sana, akazidi sana.
Ee mwana wa Daudi, unirehemu.
Kwa mara nyingine tena.
Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake.
Yesu akasimama akaamuru alete wapi? Kwake.
Na alipokaribia Alimuuliza,
Alipofanya nini? Alipokaribia yule Bartimayo akamuuliza.
nikufanyie nini?
Lakini baada ya kumwambia Mungu ufanye nini? Unirehemu.
Akasema, Bwana, nipate kuona.
Akasema, Bwana, nipate kufanya nini? Kuona. Na leo upate kuona kwa jina la Yesu. Upate kuona mambo mazuri kwa jina la Yesu. Upate kuona mambo mema ya Kristo kwa jina la Yesu. Ukapate kumtangaza Yesu Kristo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Yale mabaya achana nayo. Naomba tena Mungu akakupatia tena kuona. Ukapate kuona mambo mema. Yale mabaya yavue, achana nayo. Yesu Kristo atakuwa mpiganaji wa vita yako kwa jina la Yesu. Akasema nataka kuona. Wewe unaona nini kwenye maisha yako? Bartimayo alipatiwa kuona. Yesu naye amekupatia vision yako. Unaifanyia kazi ya Kristo au unaifanyia kazi ya uharibifu? Mwambie Yesu nataka kuona vema kwa jina lako takatifu. Mwambie tena Yesu, nataka kuona vema. Nataka nione maisha yangu yakifunguliwa, yakiwa huru, ndoa yangu, biashara zangu, familia zetu zikapate kuwa huru katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mwambie mwenzako, mimi nataka kuona mtazamo mpya na Yesu wangu. Nitamuita iwe mchana, iwe asubuhi, muda wowote na majira yoyote. Huyu ndio rafiki wa kweli kwa jina lake takatifu. Amen. Sema maneno haya, sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana Yesu ndiye mchungaji wangu. Tena ni mwalimu wangu. Tena ni baba yangu. Tena ni nguvu zangu. Tena ni nguvu zangu. Amevifundisha vidole vyangu kupigana vita. Asante Baba uliye mbinguni, nikaone yaliyo mapya, nikaone yaliyo na mtazamo mapya, mtazamo mpya wa kukuita wewe kwa kila jambo. Naomba Bwana Yesu ukawe pamoja nami kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Amen. Muite Yesu. Alisema niiteni nami nitawaitikia. Akaja tena akamuita Bartimayo tena akamuuliza nikufanyie nini? Wengi tuko biza hapa, natamani Mungu akufanyie nini? Anasema pastor, naomba unisaidie, moyo umejaa na uchungu. Uchungu hautakufikisha mbinguni kwa jina la Yesu. Kuna mambo mengine hata ukimwambia Mungu mimi na bado nina hasira na huyu mtu, bado hujafanya kitu. Amua kuacha kwa jina la Yesu. Amen. Yaani mbinguni hata kama nimekukosea mimi, yaani nitapotubu tu mimi dhambi zangu, utabaki na uchungu wako pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kubeba maovu, tumbebe Yesu, tumuite kila wakati. Mwambie mwenzako muite Yesu, atakuitikia. Achana kupigana kimwili. Yuko Mungu, yuko Mungu apiganaye vita yako. Asante Yesu.